Tasnia ya habari leo imepokea pigo za taarifa cha kifo cha legend wa habari ambaye ameitumikia tasnia hiyo kwa takriban miaka 40 akitumikia vituo mbalimbali vya redio na TV. Charles Martin Hillary amefariki dunia alfajiri ya leo Mei 11, 2025 akiwa anakimbizwa katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Kila mtu kuna namna ambayo amemfahamu Charles Hillary kwa namna yake na namna ambavyo ameguswa. Kila mtu kuna namna ambavyo amewahi kufanya kazi na Charles Hillary katika nyanja tofauti tofauti. Ivona Kamuntu ni mwandishi wa habari mwandamizi na msomaji wa habari ambaye amewahi kufanya kazi na Charles Hillary Azam TV. Yeye ameonyesha kumbukumbu na video ambazo alikuwa akirekodi wakati enzi za uhai na Charles Hillary na akionyesha namna ambavyo Charles Hillary alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa wengine ni baba, wengine ni kaka, wengine mwalimu, wengine ni role model. Lakini kwake Ivona Kamuntu alikuwa ni mfanyakazi mwenzake, na huu ndio ucheshi wa Charles Hillary enzi za uhai wake.
Happy Father's Day. Happy Father's Day.
Father's Day.
Ehe, haya niambie ikawaje sasa?
Father's Day jana bwana.
Ehe.
Mwanangu akaniambia, baba, hii simu unayotumia wala sio nzuri. Iko simu nyingine kiboko. Basi tukaenda Mlimani City pale, duka akaingia akanionyesha hii hapa. Na muuzaji naye akakubali, akasema hii safi. Akamwambia haya basi unaninunulia mwanangu Father's Day. Anasema mimi nimekuletea tu, nimekuleta unikuonyeshe simu nzuri inayopiga picha. Nunua. Basi ikabidi ninunue, nafanyaje sasa?
Namna hiyo.
Haiko mbali tarehe 25, na mimi na Ivona hapa ndio tunajikoki kabisa kwa ajili ya kuelekea Kigoma. Lakini Ivona, nasikia nyumba zimejaa za kufikia wageni.
Tafikia kwetu.
Ivona anatoka Kigoma. Oh.
Hatari.
Ana
Noma hiyo. Hapo bado usije hapo.
hatari hiyo. Kigoma. Ndio tunakwenda Simba. Simba uoje, uoje.
Aendelea upate mdadi na Jenifa hajaona.
Ngei hiyo. Ndio inanipa munkari wa kufanya habari vizuri.
Toba Irani.
Tunatazama juu. Ah. Hiyo kreni yenyewe iko wapi sasa?
Yaani wewe unayemwambia crane down mwenzio katoka. Crane kwako. Sita ya mambo yako kwa sababu ninakujua basi.
Kwa nikae kimya tu.
Afadhali hata ukae kimya.
Haya, mtizame.
Nani akutizama? Ha? Mwambie nani kule akutizama?
Na.
Mama Fei. Ah! Basi mwambie hichi. Basi alimu.
Halima sawa.
Ah. Shida.
Leo asubuhi wakati naoga tayari kuja kazini pata shida kweli. Nywele zishakuwa kubwa. Yaani kioga tu nywele zinafika usoni, inabidi nifanye hivi, yani nifanye hivi, zinaingia usoni. Kwa kesho naenda kupunguza nywele, zishakuwa kubwa.
Kuna gari ya ofisi utaenda. Kwani kitu gani?
Babu na kushusha Kimara Baruti.
Wewe mtu ameyuka amekuwa kama kidonge cha Piltoni, kiduchu hivi. Wewe mzinga wote huo.
Hapa tunajiandaa kwa ajili ya taarifa ya habari. Mimi na Ivona. Mawazo yangu yamekwenda mbali miaka ya 60 mwishoni mwishoni. Kuna wimbo wa Franco unaosikia kwa mbali, Dix Makuta. Gitaa hilo ni la Franco. Enzi zile Wakati miziki hii inapigwa, sisi tulikuwa wadogo, lakini tukiwaona kaka zetu, baba zetu wakicheza na step moja, ya pili, ya tatu, na wakiwa katika sehemu wanacheza, akipiga step mbili hivi, watu wote wanaacha kucheza, wanaona huyu hodari sana, anapiga step mbili. Dix Makuta. Asante sana, utapata mengi.